Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na watu bwana wameweza kufukua ujumbe wa mwaka juzi kabisa. Mwaka juzi kabisa. By the way ilikuwa ni mwaka jana jamani. Ujumbe wa Harmonize ambapo alitua pale uwanja wa Taifa kwenda kufanya sound check. Ilikuwa kwenye tamasha, sijui tamasha gani, I don't know, nimelisahau, lakini alishuka na helicopter kwenda kufanya sound check. Sasa moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuviongea Harmonize baada ya kushuka na helicopter kwenda kufanya sound check, aliweza kusema kwamba trust me, sioni utofauti wa bodaboda. By the way, hii jamani story imekuja kutokana na kwamba Diamond Platnumz kanunua helicopter na watu wanampongeza na nini, au sio? Kutokana na hicho kitu, japo wapo watu ambao wanapinga na kudharau kile kitu, lakini ni kawaida kwa sababu binadamu ndivyo alivyo. Huwezi ukafanya kitu watu wote wakakukubali, wakasema yes, bwana umefanikisha hiki, hongera sana kwa hiki. Kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kupinga tu kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Sasa huu ni ujumbe ambao watu wameweza kuuleta baada ya Diamond Platnumz bwana sasa hivi kutamba na helikopta yake, na anasema ile helikopta ni ya kipekee hapa East Africa, labda majeshi, lakini mtu binafsi helikopta kama ile hawezi kuwa nayo, labda sehemu za usalama, sehemu za majeshi na nini, wao huko ndo wanazo helikopta kama zile, lakini mtu binafsi hapa East Africa anasema hayupo. Tofauti na yeye anasema kwamba kwanza ina uwezo wa kusafiri usiku, lakini vile vile ina uwezo wa kwenda kufanya uokoaji sehemu, yani kama tu zile sifa ambazo alizitaja Baba Levo, pia kuna hizo hizo ndizo ambazo hata Diamond Platnumz pia amezisema. Kwa hiyo manake Baba Levo kumbe kitu ambacho anakuwa anakisema mara nyingi, sometimes anakuwa na uhakika kuhusiana na hicho kitu. Kwa hiyo Baba Levo inavyoonekana ni kwamba anijua helikopta vizuri kwa sababu alitaja hizo sifa ambazo Diamond Platnumz naye kaja kuzitaja hivi karibuni kwenye interview ambayo alikuwa anafanya huko South Africa. Sasa huu ujumbe wa Harmonize unasema kwamba trust me, sioni tofauti kati ya bodaboda na hii kitu, maanake helicopter sasa hiyo ambayo alishuka nao pale uwanja wa Taifa kwenda kufanya sound check. So anasema trust me, sioni tofauti wa bodaboda na hii kitu helicopter. Anasema labda kwa kuwa tu hii inapita juu, bodaboda inapita chini. Mara nyingi tunatumiaga kuwahi na foreni au tunakuwa tunawahi mahala fulani. Anasema kwamba kwa haraka zaidi. So akaandika tu pale kwamba bwana, ni leo last Friday nimeenda kufanya sound check. Anasema kwamba and the day is today, kwamba siku hiyo, siku ya show yake, manake hii ilikuwa ni 2020, kwa miaka miwili iliyopita. Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kwa hiyo alafu ilikuwa ni siku ya Yanga Day. Nadhani jamani tunakumbuka ambapo Diamond Platnumz alienda ku perform nadhani kwenye Simba Day, so huyu jamaa akapiga Yanga Day. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020 alipoenda na hiyo helikopta. Kwa akasema helikopta kwake ni kama tu haina tofauti na bodaboda. Sema tofauti ni kwamba ili na paa, bodaboda zinashuka chini, lakini zote bodaboda zinatembea chini, lakini zote ni vyombo vya usafiri. Sasa watu wakaleta huo ujumbe na kutafasiri kwamba labda Harmonize yeye hana shida na helikopta, yani haitofautishi na bodaboda. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema linatafuta kuzungumziwa, wivu utakutoa roho nyambafu. Kwa hiyo huyu unaona yeye ameweza kudhania kwamba huo ujumbe ni wa leo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba pole sana kijana. Mwingine akaja akasema wala kwamba wale wasizitaki mbichi hizi tujuane. Mwingine akaja akasema hayo ni maneno ya mkosaji jamani. Huyu akaja akasema lakini hiyo posti ni ya zamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba posti jamani, mbona ni ya mwaka 2020, da watu mnataka vita. Mwingine akaja akasema kwamba anataka tu aongelewe huyo. Mwingine akaja akasema yeye anayo hata hiyo. Anasema mbona anashindwa kumpeleka Angela kutibiwa if ana pesa. Du, hapo watu wanaanza kumlaumu Harmonize jamani, bila kujua kwamba huo ujumbe ni wa zamani.
Mwingine akaja akasema hiyo posti iwe mpya au ni ya zamani, ila maneno aliyaongea huo ni wivu mtupu. Kwamba ila maneno aliyoyaongea huo ni wivu mtupu. Anasema imba mpaka ujinyee, huwezi mfikia Diamond, na ukimfikia basi ni teni, anasema ni teni nne. Nimekaa pale. Akaja akasema lakini sijaona alipoandika anataka kumpita Diamond. Anasema hapo umesema ni wewe tu na kuchanganyikiwa kwako. Naona bwana, so hapa watu wanaanza kujibishana. So yeye anasema kwamba hata aimbe vipi hawezi kumfikia Diamond Platnumz. Akaja akamwambia kwamba lakini hamna sehemu ambapo anasema yeye anataka kumfikia Diamond Platnumz au kumpita. Mwingine akaja akasema kwamba hii ni TBT ya Bakhresa jamani, alipostigi kwa sababu kwamba akili ishaanza kuruka na hiyo mibangi yake. Kwa sababu kwamba maneno ya masikini tu bwana, anasema kwamba basi anunue chopa tuone. Kwa sababu kwamba haya Mondi akijibu tu kwa kukohoa mnasema ni mkorofi. Anasema kwamba haya Nchumali kaanza mwenyewe, Balevo ndo amjibu. Anasema kwamba maana huyo ndo meneja wake, anamfundisha. Mwingine akaja akasema kwamba mbona hii kauli ilitoka mwaka juzi jamani. Mwingine akaja akasema unajua kuna wakati mwingine kuacha tu, unajua kuna wakati mwingine kuacha tu, yani kushindana. Anasema kwamba unadili na vitu vyako mwenyewe. Huyu mwingine akaja akasema hata walevi wa gongo wanasemaga hawaoni tofauti kati ya gongo na Hennessy. Anasema eti vibe ni lile lile. Du, sasa watu wana maneno. Eti hata walevi wa gongo wanasemaga hawaoni tofauti kati ya gongo na Hennessy kwa sababu vibe ni lile lile, kwamba pote tunalewa. Ndio maana unakuta walevi wa gongo wakitaka ile wajisuze, wanapiga kwanza gongo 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 gongo, alafu akisha kuwa vizuri unakuta sasa anaagiza bia moja ndo anazunguka nao mtaani yuko nyanga nyanga huko ameshikilia bia moja. Kwa maana yake watu wanajua kabisa mwamba amepiga vyombo, kumbe amepiga gongo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.